Baadaye muda usiokuwa mrefu, ningependa basi mpate nafasi tupumue kidogo tu, alafu basi nirejeapo hapa nitakuwa na kupatia moja kwa moja mahojiano na waziri wa afya katika kaunti ya Taita Taveta. Ni muhimu sana kusikiza anachokisema waziri. Maswali mengi, maswali mengi, maswali mengi kuhusu pale tulipo kama kaunti katika vita hivi dhidi ya msambao wa virusi vya korona katika kaunti yetu, licha ya kwamba serikali ya kitaifa imekwisha sema yale ambayo yameyazungumza. Je, kaunti ya Taita Taveta, wizara ya afya yasemaje? Kumbuka ni kipindi kirefu sana tangia mwezi wa 4. Baada ya sisi mwezi wa 4 ndipo tulipoandikisha kisa cha kwanza kabisa cha maambukizi ya virusi vya korona. Je, unajua kwamba kufikia sasa hivi kaunti ya Taita Taveta imethibitisha visa vingapi au vingapi vya maambukizi ya virusi vya korona? Unajua ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha kwa sababu ya maambukizi ya virusi vya korona, labda katika kaunti ya Taita Taveta kama wapo? Je, unajua kwamba tumenunua nini? Unajua kwamba tumepokea pesa ngapi kutoka kwa serikali ya kitaifa, alafu tena pia ule mgao uliopasishwa na bunge la kaunti wa kutumika katika masuala kupambana na virusi vya korona. Unajua hela hizo zimetumika namna vipi? Je, unajua kwamba kama tuna vitanda vya wagonjwa mahututi katika kaunti yetu, unajua kwamba vile vitanda vya isolation kama tumekwisha fikisha ile idadi ya 300, unajua huduma zile zingine zinaendelea vipi? Kwa nini labda kuna changamoto? Naomba tafadhali usikize mahojiano haya. Ni mahojiano ambayo niliyafanya naye waziri wa afya John Mwakima jana usiku katika hospitali ya Moi, na nafikiri kwamba utaweza kuyasikiza pale na utaweza kuelewa na kupata majibu ya masuala mengi tu ambayo umekuwa ukiyauliza hapa, na bila shaka ndio basi furaha yangu kama basi utakuwa huna swali au labda kama utakuwa umeridhika, uone changamoto iko wapi, au labda uone mafanikio kama ni mafanikio, au basi labda kama hatujafanikiwa utafanya uamuzi wako, kwa maana siku zote wanakukumbusha hapa katika 96.1 sisi ndio pekee tunaokuambia jinsi mambo yalivyo. Kwa hivyo ningependa tupumue kiasi kama alivyosema pale, alafu basi kwa kurejea tu hivi bila shaka itakuwa ni vizuri sana pate nafasi ya kusikiliza mahojiano hayo bila kupoteza muda. Mimi naitwa Kituku Sylvester, usiondoke kwa sababu tuko pamoja mpaka saa 4 asubuhi.
Je, wajua wazee wako katika hatari ya kupata ugonjwa huu wa korona? Utafiti unaonyesha kuwa watu wazima wenye umri wa miaka 60 na zaidi, haswa wale walio na hali ngumu ya matibabu kama vile magonjwa ya moyo, ugonjwa wa mapafu, ugonjwa wa sukari au saratani, wana uwezekano mkubwa wa kuwa na maambukizo mazito kuliko watu wengine, haswa wakati wa virusi vya korona. Wazee wanafaa kuepuka safari na wanapaswa kuweka safari isiyo ya lazima, haswa safari ambazo zinaweza kuwaweka kwenye umati wa watu. Ni vyema wewe au wapendwa wako kuwa wazi punde unapogunduliwa au kushukiwa kuwa na dalili za virusi vya korona kama vile kikohozi, homa au upungufu wa pumzi. Ukihisi dalili hizi, pigia simu daktari wako, tafuta msaada wa wauguzi au fika katika kituo cha afya kilicho karibu nawe kwa haraka. Kumbuka kubonyeza nyota 719 alama ya reli ili uweze kusaidika pia. Ujumbe huu umeletwa kwako na stesheni hii uipendayo ikishirikiana na Kenya Community Media Network, KCOMnet, na the German Agency for International Cooperation GIZ na Civil Peace Service CPS.
Kwa majina naitwa John Mwangeka Mwakima. Mimi ni waziri wa afya katika kaunti ya Taita Taveta. Janga hili la corona limeweza kutuathiri kama kaunti na kama wizara ya afya. Tangu tarehe 13 mwezi wa Machi mwaka huu wa 2020, kaunti ya Taita Taveta imeweza kuripoti visa 303 kufikia siku hii ya leo. Kati ya hizi visa 303, kwa dakika hii tuko na visa 105 ambavyo viko kwa ile tunaita home based isolation and care.
Na tuko na visa 8 ambavyo viko kwa isolation ward katika kaunti hii yetu. Tangu ugonjwa huu wa corona uweze kutangazwa hapa nchini, kama Wizara ya Afya ya kaunti hii ya Taita Taveta tumeweza kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba tumedhibiti ugonjwa huu wa corona. Tulipopokea kisa chetu cha kwanza mwezi wa 4 mwaka huu, tulikuwa katika ile hali ambapo tulikuwa tayari tushaanza kufanya mahamasisho ya umma. Tulikuwa tushafanya training kwa wafanyikazi wetu ambao wako kwa hospitali na kwa vituo mbalimbali vya afya katika hali ya kuwatayarisha kuweza kumudu visa hivi vya corona. Kama wananchi wanavyojua, ugonjwa huu wa corona ulipotangazwa mara ya kwanza, kulikuwa na utafiti mchache sana ambao ulikuwa umeweza kufanyika katika kuweza kuuelewa. Hivyo basi, kama nchi ya Kenya kuna hatua mbalimbali ambazo zilikuwa zimechukuliwa kama vile kutoruhusu watu kutoka kwa eneo moja kuelekea lingine, na kuhakikisha kwamba watu wameweza pimwa joto za mwilini kuweza kubainisha kwamba hawajazidi kiwango fulani ambacho kilikuwa kinahusiana ama kinahusishwa na mtu aliye na virusi hivi vya corona. So tuliweka vizuizi katika barabara yetu hii ya Nairobi Mombasa, katika maeneo ya Engwata na kule Manyani, vile vile upande wa kule Njukini, that is Taveta, katika barabara ile ya Loitoktok. Na tulikuwa tunahakikisha kwamba watu ambao walikuwa wanaingia katika kaunti yetu ya Taita Taveta walikuwa wamepimwa joto na kuhakikisha kwamba walikuwa hawana dalili za ugonjwa huu. Hatua hizo zote zilichukuliwa kuhakikisha kwamba tumelinda wakazi wetu kutokana na kuangamia kwa ugonjwa huu wa corona. Tunashukuru Mungu maana visa viliripotiwa, lakini hatukuweza kupoteza, hatujaweza kupoteza maisha ya wafanyikazi wetu wa afya ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kupigana na maradhi haya, kuhakikisha kwamba tumeangamiza ugonjwa huu katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta, na tunamshukuru Mungu sana kwa jambo hilo. Kuendelea mbele, ilipofika mwezi wa 6 tuliweza kusimamisha zile highway screening na tukakuwa tunazingatia masuala ya kufanya targeted testing katika maeneo mbalimbali katika town zetu ili tuweze kudhibiti usambazaji wa ama kuenea kwa ugonjwa huu wa corona katika town zetu na vitongoji vyetu. Tuliweza kuhakikisha kwamba tumeboresha masuala ya hygiene kupitia kwa idara ya maji. Tulihakikisha kwamba tumeweza kuweka hizi ambazo tunaziita hand wash points katika masoko yetu na katika miji yetu yote mikuu, ili kuweza kuencourage watu kunawa mikono kila wakati, kuweza kusanitize na masuala kama hayo. Tumeweza kusaidiwa sana na wafanyikazi wa afya ya umma ama public health officers katika kuhakikisha kwamba wananchi, wafanyabiashara wote wameweza kuzingatia zile kanuni ambazo zimewekwa. Tumetoka mbali kama kaunti na kama idara ya afya. Tumekuwa na changamoto mingi katika kupigana na ugonjwa huu wa corona. Ugonjwa huu unahitaji rasilimali nyingi kuweza kupigana nao kwa ukamilifu.
Rasilimali kama sote tunavyofahamu hazijakuwa za kutosha. Hata licha ya bunge letu la County Assembly kuweza kupitisha supplementary budget ambayo ilikuwa ya milioni 76 kuweza kuhakikisha kwamba tumepigana na ugonjwa huu. Kwa bahati mbaya supplementary budget ilifanyika na mwezi wa 6 ulipita bila county kuweza kupokea fedha kutoka kwa serikali kuu ambazo zilikuwa zimetengwa katika supplementary budget. Hiyo ilimaanisha kwamba financial year ilikuwa imepita, fedha tulikuwa hatujazipokea, na bado ilikuwa ni kwamba tulikuwa tuna struggle kama idara katika vita dhidi ya ugonjwa huu. Lakini tunashukuru maana it has taken a lot of sacrifice kutoka kwa wahudumu wote wa afya na wale wote ambao wamekuwa wakisupport idara hii ya afya kuhakikisha kwamba ni mchana ni usiku wameweza kutembelea wananchi wetu vijijini, wale wote ambao wameathirika pale pahali popote ambapo kulikuwa na hali ya taharuki wameweza kwenda pale kuhakikisha kwamba hatua na kanuni za afya zimeweza kuchukuliwa, na wale ambao wamepatikana wanaugua ugonjwa huu wengine wameweza kuchukuliwa kupelekwa kwa isolation ward zetu. Kufikia dakika hii, utafiti umebainisha maswala mengi yanayohusiana na ugonjwa huu wa corona. Hivyo basi imechukua hata serikali kuu imepata confidence ya kuweza kutoa baadhi ya pingamizi ambazo zilikuwa zimewekwa hapo awali. Kwa mfano, masuala ya watu kutoka kaunti moja kuelekea kaunti nyingine, masuala yanayohusiana na hasa yale masaa ambayo yalikuwa yamewekwa ya curfew, shule zetu zimeweza kufunguliwa. Kuna vitu mingi ambazo zimefanyika baada ya utafiti kuweza kufanyika na baada ya kuona kwamba uchumi pia ulikuwa ni lazima tuuboreshe hata wakati tunapigana na virusi hivi vya corona. Hiyo inamaanisha kwamba kwa sasa hivi zile mbinu ambazo tunazitumia vile vile zimeweza kubadilika kidogo. Hapo mbeleni ilikuwa kwamba yeyote ambaye alikuwa anapatikana na ugonjwa wa corona ilikuwa ni lazima aweze kupelekwa hospitali katika zile isolation wards ambazo zilikuwa zimetengwa. Lakini kufikia sasa, kufuatia circular ama directive ambayo ilitoka kwa idara ya afya, kwa sababu vita dhidi ya ugonjwa huu ni ghali mno, na hatungependa tuweze kufanya hospitali zetu ziweze kukabiliana na yale magonjwa mengine. Hivyo basi ikawa kwamba ni lazima kaunti zote ziweze kuhifadhi zile nafasi za isolation, ziweze kutengwa kwa wale wagonjwa walio na ugonjwa, walio na virusi vya corona ambao ni symptomatic. Hiyo inamaanisha kwamba zile severe cases ambazo tunazipata ya watu ambao wako na virusi hivi, labda wako na changamoto za kupumua ama wako na underlying conditions kama shinikizo la damu na ugonjwa wa kisukari, ama wako na miaka inayozidi 60, ama watoto walio na chini ya mwaka mmoja. Hivyo ndivyo visa ambavyo vinastahili kuwekwa katika isolation ward zetu kufikia sasa. Hiyo inamaanisha kwamba mtu yote ambaye ako na ugonjwa huu wa corona si lazima apelekwe kwa isolation ward ama kwa hospitali. Ukipatikana uko na kirusi cha corona na wewe ni asymptomatic ama hauna dalili zozote ambazo unaonyesha, hauna magonjwa mengine mwilini, then inamaanisha wewe unaweza ukakaa nyumbani, lakini uhakikishe umejitenga na wengine. Hatua hiyo imechukuliwa kwa sababu hospitali zetu tungependa ziendelee kutoa huduma zingine ambazo wananchi wanazihitaji kwa sana.
Kama kaunti ya Taita Taveta, idadi ya vitanda vyetu vyote ambavyo tuko navyo vya wagonjwa ambao wanaweza patikana na wanaweza athirika na corona ni vitanda vinavyozidi 314. Lakini kufikia sasa, kwa sababu ya ule utafiti ambao umeweza kufanyika na kwa sababu ya maagizo kutoka kwa idara ya afya, na kwamba pia ni lazima tuendelee na huduma zile zingine, kwa sasa hivi tuna operate isolation wards mbili peke yake. Isolation ward moja iko katika hospitali ya Wesu na ya pili iko kwa hospitali ya Mwatate. Hospitali ya Mwatate imetengwa kwa minajili ya kuhudumia zile COVID cases ambazo zinahitajika kuangaliwa kwa karibu, ambazo zinahusiana na wale watu wa wale wagonjwa wa jinsia ya kike. Kwa wale wagonjwa wa kiume ambao kuna kirusi hiki cha corona, wao wanapelekwa kwa hospitali ya Wesu pale Wundanyi. So kwa sasa hivi hizo ndio vituo viwili ambavyo tumevifungua, lakini kuendelea mbele, endapo kutakuwa na ongezeko la visa hivi vya corona na labda kutakuwa na ongezeko la wale watu ambao wanahitajika kuletwa kwa mahospitali ama kuangaliwa kwa karibu na madaktari, tutafungua vile vituo vingine vile vile. Lakini hatutaweza kufungua hivyo vituo kabla hivi vingine hatujavitumia kwa kikamilifu, kwa sababu ya zile rasilimali ambazo zinahitajika. Maana ukifungua kituo na ukiweka mgonjwa, inamaanisha yule daktari ama wale wahudumu ambao wanashughulikia kitengo hicho cha isolation ni lazima pia tuangalie accommodation yao tofauti, na hawapaswi kurudi manyumbani hawa wahudumu kutangamana na familia zao. So hayo ni baadhi ya masuala ambayo ni lazima tuyaangalie, ni lazima tuyashughulikie, na hiyo ni strategy ambayo tumetumia kama Wizara ya Afya ili tuweze kukabiliana na ugonjwa huu kikamilifu. Tunazo hatua nyingi ambazo tumeweza kuzichukua katika kuboresha huduma za afya kwa vituo vile vya rural health facilities ama dispensaries na health centers. Lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba wananchi wamepata huduma katika level 2 na level 3 health facilities bila kukimbia kwa hospitali. Hiyo itaweza kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali zetu. Katika mwaka huu wa kifedha wa 2020-2021 tumeweza kupea kipaumbele miradi ambayo inakamilisha zile projects ambazo ziko kwa rural health facilities zetu. Kwa mfano, miradi kama maternity ambazo hazijamalizia kujengwa, maabara ambayo hayajamalizia kujengwa, dispensary ambazo hazijamalizia kujengwa. Tunalenga kukamilisha miradi ya afya ambayo inahusiana na rural health facilities. Hiyo itaimarisha level 1, level 2 and level 3 of care na itahakikisha kwamba wananchi hawakimbilii kwa mahospitali bali wataanzia kwa rural health facilities. Ikishindikana ama kama kuna umuhimu wa referral, ndio mtu aweze kuletwa kwa hospitali hizi zetu za sub county na mwishowe Moi County Referral Hospital. Vile vile tunajua kwamba kumekuwa na changamoto kuu sana katika huduma ya wale wagonjwa ambao wanaugua virusi vya saratani. Wagonjwa hawa wamekuwa wakisafiri maeneo ya Mombasa, Nairobi na hata Eldoret kupata huduma hizi. Kama idara ya afya tunashukuru sana juhudi za Her Excellency the County First Lady, na tunashukuru sana juhudi za His Excellency the Governor Granton Samboja katika kuhakikisha kwamba tumefungua kituo cha saratani katika hospitali yetu ya rufaa ya Moi.
Hiyo inamaanisha kwamba wagonjwa wote ambao wako na virusi, wako na ugonjwa huu wa saratani wanaweza kupata huduma katika kitengo chetu ambacho kina handle masuala ya kansa katika hospitali yetu ya Moi. Hivyo inamaanisha safari zile za kwenda Nairobi, Mombasa ambazo ambayo ni miji ambayo imekabiliwa sana na ugonjwa huu, safari hizo hazihitajiki tena. Watu wetu watapata huduma za afya katika within the county of Taita Taveta. Mbali na hayo, tumefanya masuala tofauti tofauti. Tuko na kliniki ambazo tumehakikisha kwamba zimeendelea kuhudumia wananchi wetu. Kliniki za magonjwa tofauti tofauti ya sukari, ya shinikizo za damu, ya hizo huduma tofauti tofauti tunazitoa katika hospitali zetu zote. Tunaendelea vile vile kuimarisha kiwango cha huduma za afya katika hospitali zetu. Katika hospitali ya Moi, kabla mwezi huu kuisha ama wiki ya kwanza ya mwezi ujao, tutakuwa tunazindua oxygen plant yetu ambayo itakuwa ina tengeneza oxygen ya kutumika katika hospitali zetu za Taita Taveta County. Hiyo itapunguza zile safari ambazo tumekuwa nazo kwenda kuchukua oxygen Mombasa, maana oxygen itakuwa inatoka katika kaunti yetu ya Taita Taveta, na tunavyojua kwamba vile visa vya ugonjwa wa corona vinahitaji oxygen kwa wingi sana. So shida na changamoto ya oxygen itakuwa ni shida ambayo itakuwa hiyo mambo yake tumeweka katika kaburi la sahau. Vile vile katika hospitali ya Mwatate, pale ndipo mahali ambapo mwishowe tutakuwa na ile tunaita COVID-19 Treatment Center. Hiyo ni kusema kwamba vile vituo tofauti tofauti ambavyo tumevifungua ambavyo viko katika sub-county zetu nne, kwa mfano Moi, Taveta, Wesu, Mwatate, Rekeke na health center zingine, itakuwa kwamba kama kuna mtu ambaye amepata ugonjwa huu wa corona na anahitaji matibabu ya spesheli, kituo chetu cha pekee ambacho kitakuwa kina handle na kime specialize na masuala ya corona kitakuwa ni Mwatate COVID-19 Treatment Center. Pale utapata tuko na wodi ya vitanda 160 vya wake na vya waume, vya watoto vile vile, ambayo hiyo wadi itakamilika kwa siku chache zijazo. So wagonjwa wote wa corona watakuwa wanapewa huduma spesheli na wataalamu wetu katika hospitali ile. Tutakuwa na ICU services pale pale kwa wale ambao itabidi wawekwe kwa ventilation support. So tuko na theater ambayo ni an ultra modern theater ambayo tunaikamilisha katika hospitali ile. So tuko na mipango mahsusi, mipango thabiti ya kukabiliana na huu ugonjwa, kwa sababu tunajua corona bado tutaendelea kupambana nayo kwa siku zingine zijazo kabla tiba yake iweze kupatikana. So hiyo ni baadhi ya zile mipangilio mingi ambazo tumeweza kuweka, yes, kama Wizara ya Afya katika kaunti ya Taita Taveta.
Asante waziri. Swali la kwanza ningependa kukuuliza, tangia mwezi wa 6 tarehe 6, Rais aliagiza serikali zote za kaunti katika kipindi cha kama mwezi mmoja tu ziwe angalau zina vitanda vya isolation 300. Tunaelewa kwamba katika kaunti yetu kipindi kile kilipokuwa kikamilika tulikuwa kidogo hatujakamilisha vile vitanda. Changamoto ilikuwa gani mpaka tukawa kwamba hatuna vile vitanda wakati ule wa ile deadline? La pili, bado hatuna vitanda vya ICU. Kwa nini?
Kuna agizo kweli ambalo lilitolewa na rais na ya kwamba kila kaunti ihakikishe imefikia Vitanda 300, na sisi kama kaunti ya Taita Taveta tuliweza kufikia hiyo minimum bed requirement na tukafikia vitanda 314 katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Na vitanda hivi, jambo nzuri la kufurahisha ni kwamba zaidi ya vitanda 200 viliweza kutengenezwa na vijana wetu wa kaunti hii ya Taita Taveta. Tuliweza kuhakikisha kwamba badala tununue vitanda kutoka maeneo mengine, basi tuliweza kutengenezewa na vijana wetu wa vyuo vya ufundi katika kaunti hii ya Taita Taveta. So hiyo ni swala ambalo liliongozwa na gavana wetu Granton Samboja katika ile nia na lengo la kuweza kuinua hali ya uchumi katika kaunti hii. Tuko na vitanda vitano ambavyo tumevitenga vya ICU katika kaunti hii. Na vitanda hivi vitano viko kwa hospitali yetu ya Mwatate ambayo tumeitenga kama COVID-19 Treatment Center. Na kwa siku chache zijazo tutaweza kukamilisha yale masuala machache ambayo yamesalia kule katika kufanya full operationalization ya ICU yetu.
Asante. Mapema nafikiri baada ya kipindi cha mwezi wa tatu, mwezi wa nne, kuliibuka madai kwamba wizara yako ilikuwa imetumia visivyo hela ambayo ilikuwa imepokea kwa ajili ya kupambana na virusi vya korona katika kaunti yetu, na baadaye tukaona kwamba ukiitwa katika kamati ya bunge la kaunti kuhusu masuala ya afya. Ningependa kwanza utuambie wizara yako ilipokea hela ngapi na bado unaamini kwamba zilitumika ilivyokusudiwa?
Asante. Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba rasilimali katika ugonjwa huu wa corona kunahitajika rasilimali nyingi. Na ya kwamba ukiangalia lile pendekezo ambalo tulikuwa nalo hapo mbeleni katika kuweza kukabiliana na ugonjwa huu wa corona kwa kikamilifu, tulikuwa tumefanya projection ya more than 200 million ambayo ilikuwa inahitajika kuhakikisha kwamba tuko na magari ya kutosha, tuko na ICU, tuko na isolation za kutosha, wafanyikazi wamekuwa facilitated, hamasa imefanyika nyanjani. So ni ugonjwa ambao unahitaji pesa nyingi sana. Na katika madai ya matumizi mabaya ya fedha ni kwamba kweli kulikuwa na madai hayo, na niliweza hata kwenda kwa kamati ya bunge, bunge la kaunti ya Taita Taveta, na tukaweza kuclarify baadhi ya madai hayo, na ya kwamba hakuna fedha ambazo zilifujwa katika vita dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Na ile fact ni kwamba hata baada ya fedha kutengwa katika bajeti yetu ya supplementary, fedha hazikuweza kutumwa kwa kaunti yetu kama vile ilikuwa imetarajiwa na serikali kuu. Hivyo basi tukavuka mwaka huo wa kifedha tukiwa na madeni ya activities za corona kama vile sensitization, screening, rapid response team, isolation na kadhalika.
Mpaka sasa hivi hela hizo zimekwisha tumwa tayari, mmezipokea ama bado hazijatumwa mpaka sasa hivi? Na labda kama mmezipokea, basi mmetekeleza yote yaliyohitajika kipindi kile?
Asante. So fedha ambazo zimeweza kutumwa kutoka kwa serikali kuu kukabiliana na ugonjwa huu wa corona ni milioni 37 ambazo baadhi ya fedha hizo zimetumika katika kutengeneza vitanda ambavyo vimesaidia katika isolation ward. Fedha hizo pia zimetumika katika ule ujenzi ambao unaendelea pale Mwatate wa isolation ward. Fedha pia zimetumika katika ununuzi wa vifaa vya ICU katika center ile yetu ya Mwatate. Na bado fedha hazitoshi, maana kuna masuala mengi ambayo yanaendelea. Fedha zingine ambazo ziliweza kutumwa na serikali kuu ni milioni 34.5 ambazo zilinuiwa kulipa COVID allowances za frontline health workers katika kipindi cha miezi mitatu, that means April, May and June. Na fedha hizo zilipokuja ziliweza kulipwa wafanyikazi wetu wa afya kupitia kwa payroll ya wafanyikazi. So hizo ndizo fedha ambazo tumeweza kupokea kutoka kwa serikali kuu. Na katika upcoming supplementary budget, kwa sababu tulivuka mwaka wa kifedha tukiwa bado hatujapokea fedha zile zilikuwa zimetengwa za supplementary budget za COVID. Hiyo inamaanisha kwamba katika supplementary budget ijayo ni lazima tutaweka fedha za COVID ili tuhakikishe kwamba hata yale madeni mengine ambayo tumevuka nayo mwaka wa kifedha yameweza kulipika, ambayo inajumuisha pia some of the allowances ambazo zinadaiwa na wafanyikazi, vifaa vingine ambavyo tumeweza kununua, na hata kuna mambo ambayo saizi tunapaswa tuyafanye na tunahitaji fedha, na hivyo basi hiyo kidogo inaturegesha nyuma katika kuweza kukabiliana kikamilifu na virusi hivi vya corona.
Kuna swala la kwa mfano kutoka kwa baadhi ya maafisa wetu ambao basi kama ulivyotangulia kusema kwamba wako katika mstari wa mbele katika vita hivi dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, na hawa wengi wao ni wahudumu wetu wa afya. Tumepokea tetesi kutoka kwa baadhi ya wahudumu wetu wa afya kwamba bado ile hali ya kuwekwa katika hatari katika kaunti yetu haijashughulikiwa kikamilifu. Nazungumza kuhusu uwepo wa magwanda kuvaa wakati anaposhughulikia kwa mfano wagonjwa wa virusi vya korona. Naomba uzungumze kuhusu wakati wa matumizi ya hela hizi. Je, mnatilia kipaumbele kwa mfano kitu gani haswa?
Taita Taveta County ni baadhi ya kaunti chache sana ambazo hazijawahi kosa PPEs kwa wafanyikazi wa afya. Hakuna wakati tumekosa barakoa za kuweza kusaidia na za kuweza kuwezesha wahudumu wetu wa afya kuweza kutoa huduma kwa wagonjwa wetu. Hiyo ni kusema kwamba kwa upande wa kujali hali ya wafanyikazi wetu, tumeenda an extra mile kuhakikisha kwamba tumepata PPEs za kuweza kutumika wakati wahudumu wetu wanahudumia wagonjwa, na vile vile hata wakati ule ambapo RRT team zinaenda nyanjani kuweza kushughulikia visa ambavyo vimeripotiwa vya corona. Hivyo basi katika kudeal na COVID cases tumeweza kuhakikisha kila wakati kwamba our healthcare workers wamejikinga kikamilifu. Lakini kuendelea mbele bado tunahitaji fedha ili tuweze kununua PPEs zingine za kutosha, maana PPEs hizi ni ghali na visa vya corona vinazidi kuongezeka. Na saizi tuna advocate for home based isolation and care, na inamaanisha kwamba hata wale community health volunteers tutawahitaji sana katika kupigana na virusi hivi vya corona na katika kufuatilia vile visa vile ambavyo vitakuwa manyumbani, na community health volunteers pia watahitaji PPEs kwa wingi. Hivyo basi we cannot deny the fact kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tume engage hata wale development partners ambao wangependa kutushika mkono katika vita dhidi ya ugonjwa huu wa corona, ili tuweze ku build our capacity much and much better in the fight against this pandemic.
Wakati virusi vya korona vimekuwa pamoja nasi, twaelewa kwamba katika baadhi ya vituo vyetu vya afya, kwa mfano hapa tunapozungumzia Moi, juzi tumesitisha baadhi ya huduma katika eneo hili kwa sababu ya maambukizi ya virusi vya korona. Labda mwananchi anauliza mbona iwe hivyo wakati ambapo labda tungejipanga kwa sababu ya hali yoyote, ikizingatiwa kwamba Moi ndio hospitali kuu zaidi katika kaunti yetu.
Wakati ule rais alipoondoa vizuizi vya watu kuweza kusafiri kutoka kona moja hadi nyingine ya nchi yetu, hiyo ilimaanisha kwamba hata mimi ama wewe ukitoka katika mji wa Voi uende Mombasa, uende Nairobi na urudi, ukipatikana na ugonjwa wa corona, wakati mwingine inakuwa ngumu kuweza kujua ugonjwa huu ama virusi hivi umevipata wapi. Hata kwa wahudumu wetu wa afya, utapata kwamba kuna yule ambaye anaweza kuwa labda amepata ugonjwa huu wa corona akiwa katika kituo cha afya, lakini kuna yule anaweza kuwa amepata ugonjwa huu wa corona labda kwa sababu alikuwa ametangamana na watu ambao walikuwa na virusi hivi, either katika mji tofauti ama hata labda inaweza kuwa ni mmoja wa wanafamilia wake. Kwa hivyo scenarios ni tofauti. So si jambo la ajabu kuweza kusikia kwamba mhudumu wa afya amepatikana na virusi hivi, kama vile tumeona hata maraisi, tumeona hata lawyers, police officers, MCAs, governors. So ugonjwa wa corona hautambui matabaka na kuna mbinu nyingi, njia nyingi ambayo unaweza ukapata ugonjwa huu. La msingi ni kwamba endapo umepata virusi hivi, kuna zile hatua ambazo zinahitajika kuchukuliwa kuhakikisha kwamba umeweza kuwa monitored kwa karibu sana, na hizo ni baadhi ya hatua ambazo tumeweza kuzichukua kama idara ya afya kwa wale wafanyikazi wa idara hii ambao walipatikana na ugonjwa huu, haswa katika hospitali yetu ya rufaa ya Moi, kuhakikisha kwamba wameweza kutengwa na tumeweza kuwafuatilia kwa karibu, kuangalia hali zao za kiafya ili waweze kupona na kuweza kurejelea maisha yao ya kawaida. So kama ilivyo ada ni kwamba kisa kikiripotiwa cha corona ni lazima kufanyike contact tracing. So kama Moi tumepata visa 12. Visa 12 ukifanya contact tracing ya wale watu wote ambao wametangamana na positive cases hizo, idadi ya wale watu wote ambao wameathirika in terms of primary contacts, tulipata idadi ya watu wasiopungua 30. So hiyo ingeathiri huduma zetu na iliathiri kama vile maabara, kama vile upande wa wodi, upande wa theater, upande wa radiology services ziliweza kuathirika. Lakini kama wizara tulichukua hatua vile vile, maana tulihakikisha kwamba tumeweza kuleta wahudumu wengine kutoka kwa other facilities kuja kujaza yale mapengo ambayo yalitokea baada ya kuweza kutenga wafanyikazi wengine ambao walipata ugonjwa huu wa corona.
Labda waziri utaniwia radhi katika hilo bado labda swali langu likawa lalenga pale wakati ambapo mnajiandaa, mlikuwa lazima mbele muwe na kusudi la kwamba in case kutokee lolote, hospitali hii ndio hospitali ambayo ndio muhimu zaidi kuliko zile zingine, kwa sababu mara nyingi inashughulikia hata wagonjwa ambao wengine sio wa kaunti yetu, lakini muhimu zaidi. Je, kikifika kipindi ambacho hata huduma zingine zasitishwa kwa maana ya hali ambayo imetokea, je, hamkuhisi kwamba labda hapo kumekuwa na changamoto zaidi, kwamba hamkulitizama hilo mwanzoni, kuona kwamba imefika pale ambapo inabidi tusitishe huduma kwa sababu ya korona? Kawaida labda mwingine angefikiria kwamba wakati tunapoendelea kupambana na virusi vya korona tupanue hata baadhi ya huduma katika hospitali zetu. Kwa mfano, mwingine angefikiria kwamba mngetenga hata kujenga huduma nyingine ya afya in case of anything.
Ama kweli ugonjwa huu wa corona ni ugonjwa ambao unaenea kwa kasi mno, na tumeshuhudia hospitali nyingi ambazo zimeweza kufungwa kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona.
Naam.
Hivi majuzi upande wa Kakamega tuliweza kushuhudia hospitali zaidi ya 2 ambazo zilifungwa kwa sababu wahudumu waliathirika na ugonjwa huu wa corona. Hivyo basi si jambo la ajabu kuweza kuona kwamba huduma zingine zimeathirika katika hospitali yetu ya rufaa. Na ningependa kushukuru sana wahudumu wetu wa afya.
Maana ingekuwa kwamba hawafuatilizii zile tunaziita infection prevention control precautions, basi hii ingemaanisha kwamba tungepata idadi kubwa zaidi ya ile ambayo iliweza kurekodiwa. Lakini kwa sababu tumekuwa tukifanya training, regular training, ndio unapata kwamba tulipata visa vichache na hivyo visa havijaweza kuongezeka kuwa mingi kama vile imeshuhudiwa mahali kwingine. So ni kuwapongeza kwa sababu inamaanisha wamekuwa very cautious, ndio ndiposa hatujapata ripple effect kubwa kama ile ambayo imeshuhudiwa mahali kwingine.
Asante waziri.
So
Naam.
pia utapata kuna huduma zingine ambazo zinapatikana Moi na zinapatikana katika hospitali zingine zetu za sub-county zingine. So huduma kama hizo utapata kama mtu hawezi kupata Moi, tunahakikisha amepata Mwatate, amepata Vesu, amepata Taveta. Lakini hospitali yetu ya Moi kwa sababu ni ya rufaa na tunajua kwamba kuna mashine zingine kama CT scan. Hapo mbeleni hatukuwa na CT scan katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Wagonjwa ambao walihitaji huduma ya CT scan ilibidi wapelekwe maeneo ya Mombasa. So katika kaunti yetu wakati huu CT scan ni moja ambayo iko Moi Hospital. So endapo kutakuwa na kutatizika kwa huduma kama hiyo kwa mfano. Sasa na hiyo mashini huwa ni ghali mno, ni mashini ambayo inagharimu zaidi ya milioni 40. So vitu kama hizo ndio hatungependa huduma kama hizo hatungependa zitatizike, na hatungependa kwamba wananchi wetu wakose huduma muhimu kama hiyo kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona. So tutazidi kujitahidi, tutazidi kuhakikisha kwamba tumepata enough na quality PPEs kwa wahudumu wetu wa afya, na masomo vile vile tutazidi kuyaongeza katika wahudumu wetu wote wa afya.
Waziri, naomba uzungumze, tukimalizia malizia mazungumzo yetu kwa sababu ya muda, naomba uzungumze kuhusu wagonjwa na jamaa za wagonjwa katika kaunti yetu ya Taita Taveta katika hospitali mbalimbali. Kwa mfano, tumekwisha sikia kule Taveta baadhi ya wagonjwa wakilalama kwamba wakati mwingine wanapata kwamba hata chakula kinachelewa, ama wakati mwingine wanasikia kwamba madai kwamba chakula hakipo hospitalini. Kule Mwatate katika kituo cha afya cha Kambirapunda unasikia wagonjwa wakilalama pale kupatikana kwa madawa ni matatizo. Kule Paranga wagonjwa wanalazimika kwenda mbali zaidi kutafuta unajua huduma za matibabu, kama kwa mfano kwenda Nyache, kwenda Ngazi, maeneo ambayo ni mbali sana. Labda kipindi kama hiki cha virusi vya korona, huu ndio wakati ambapo ingetegemewa kwamba unajua idara yetu ya afya ingeamka pakubwa zaidi. Inakuwaje malalamishi haya?
Kwanza kabisa ni kweli tumekuwa tukipokea malalamishi hapa na pale kuhusiana na huduma za afya, na ningependa kushukuru wale wananchi wote ambao wamekuwa wakitueleza masuala mengine kama haya, maana ni kupitia kwa reporting of complaints ndiposa tunaweza kufanya improvement kwa huduma zetu. Ingawaje pia tumeweza kuhakikisha kwamba tumekuwa proactive enough ili masuala mengine tuyashughulikie hata kabla mwananchi alalamike. Kwa upande wa chakula kwa wagonjwa, kwa sasa hivi hospitali zetu zote ziko na chakula cha kutosha cha kuweza kuwalisha wagonjwa, kuwafaa wagonjwa wetu wote katika hospitali hizi. Kumekuwa na malalamishi kidogo kidogo, wakati mwingine kuna delay ya chakula, lakini hayo ni masuala ambayo tumeweza kuyatatua. Ama wakati mwingine tumesikia masuala kwamba labda kumekuwa na hali ya sintofahamu kidogo. Hayo ni masuala ambayo tumekuwa tukikimbia kwa kasi sana tuweze kuhakikisha tumeyatatua. So kwa sasa hivi vyakula vinapatikana kwa hospitali zetu zote, na tutaendelea kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tumekuwa na quality food. Ukilinganisha hata quality ya ile chakula ambayo wagonjwa wetu wanapokea sasa, ukilinganisha na hapo mbeleni kabla ya mwaka wa 2018, utapata quality imeimprove tena sana. Siku hizi wagonjwa wanakula chakula na wanaridhika. Hapo mbeleni chakula kilikuwa quality yake haikuwa ya kufurahisha haswa kwa wagonjwa wetu.
Kwa hivyo hapo pia ni kuzidi kupongeza serikali ya Mheshimiwa Granton Samboja katika kuhakikisha swala hili limeangaliwa kwa makini sana, ili wagonjwa wetu hata wakiwa kwa hospitali wasikuwe na hali ya kutatizika. Kwa upande wa madawa, hapo mbeleni tumekuwa na malalamishi mengi ya madawa katika hospitali zetu, lakini kufikia sasa swala hilo limeweza kushughulikiwa. Kama wiki hii tumeweza kupokea madawa kutoka KEMSA na distribution inaendelea. Siku kama ya leo Taveta walikuwa wanapokea madawa. Kwa hivyo masuala ya madawa tumeweza kuyatatua, na wakati ule ambapo madawa yanapungua tunahakikisha tumepata mengine ya kuweza kujazilia katika hospitali zetu na vituo vyetu vyote vya afya. Kuna maeneo ambayo ni kweli wananchi wanatembea mwendo mrefu kutafuta huduma za afya. Kwa mfano maeneo ya Paranga, na ni kwamba tuna mipango ya kuweza kumalizia kituo cha afya cha Paranga hivi karibuni. Kuna shughuli tu kidogo ambazo zimesalia na tutahakikisha kwamba kituo hicho kimekamilishwa kufikia mwezi ujao wa Disemba, na wananchi wa maeneo ya Paranga wataweza kujivunia huduma za afya kutoka katika kituo kile na hawatahitajika kutembea mwendo mrefu. So hiyo ni baadhi ya vituo vingine ambavyo tumeweza kuhakikisha kwamba mwaka huu wa kifedha tumevimalizia na wananchi wasitembee mwendo mrefu na wasikuje hata kusongamana kwa hospitali zetu kuu wakitafuta huduma ambazo wanaweza zipata kwa zile dispensaries ambazo ziko karibu na manyumba yao.
Naomba umalize na kuzungumza kuhusu swala la, ulikuwa unazungumza kuhusu mikakati ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Katika tembea tembea zangu nimeweza kutambua kwamba tangi nyingi za maji ambazo mlikuwa mmeweka pale kama njia moja ya kudhibiti, unajua, msambao wa virusi vya korona kupitia wananchi kuosha mikono, kunawa mikono mara kwa mara. Baadhi ya tangi hazina hata tone la maji, na zaidi ya hapo, baadhi ya wagonjwa wanaokuja hapa Moi mara kwa mara wamelalama kwamba hata hapa ndani ya Moi utapata kwamba kuzingatia zile kanuni za virusi vya korona. Kwa mfano, utapata kwamba upande ule mwingine wagonjwa wamesongamana pale pamoja tu. Sasa kidogo ile inatia wasiwasi kwamba wakati ambapo hapa Moi utapata kwamba wagonjwa wamesongamana pale, je, utatarajia nini katika vituo vingine ambavyo viko mbali kama kwa mfano Makwasini kule Kasigau? Naam.
Kwanza kabisa katika kuhakikisha kwamba masuala ya hand washing yameweza kuboreshwa ama unawaji wa mikono, nilitangulia kusema kwamba kama serikali tulihakikisha kwamba kupitia kwa Wizara ya Maji kumewekwa hand washing points katika masoko yetu na miji yetu mkuu. Kuna mahali kwingine ambapo tumepokea malalamishi kidogo ya kwamba vituo hivyo vya kunawa mikono havijaweza kujaziliwa maji, na ni swala ambalo tutalifuatilia na wizara husika ili kuhakikisha kwamba maji yameweza kuwekwa katika matangi hayo na wananchi waweze kuyatumia katika kunawa mikono katika town zetu na masoko yetu. Lakini tumepokea malalamishi mengine ya kwamba wakati mwingine maji ambayo yamewekwa kwa matangi hayo ambayo wananchi wanapaswa kunawia mikono, watu wengine wanayatumia kwa njia ambazo sizo. So tunahitaji pia kuweza kuwarai wananchi na wakazi ya Taita Taveta kwamba endapo tumeona watu wakitumia maji hayo kwa hali ya uharibifu, tuweze kupiga ripoti na pia tuweze kuhakikisha tumewachukulia watu kama hawa hatua, kwa sababu wanaweka maisha yetu katika hali ya hatari kama tutakuwa na vituo hivyo vya kunawa mikono. Kuna swala pia la msongamano kwa ujumla, utapata kwamba bado wananchi wanazidi kuraiwa waweke social distance, wasiweze kukaa kwa makundi makundi, waweze kuendelea kuvaa barakoa ili kupunguza chances za kupata ugonjwa huu wa corona. Kwa hospitali zetu Kama sasa hapa hospitali ya Moi tulifungua an outpatient block miezi miwili ambayo imepita. Kwa sasa hivi ile congestion ambayo ilikuwa hapo awali haipo tena. Tumeweza kuweka hadi hema hapo kwa hospitali kwa upande mwingine hapo kwa ground kuhakikisha kwamba kusikuwe na msongamano mkubwa wa wagonjwa wetu. So hiyo ni baadhi ya mbinu ambazo tumezitumia hata kwa hospitali zingine kupunguza msongamano. Zile kliniki ambazo pia watu wanapaswa kuwa wanakuja zimeweza kufanyiwa spacing, na kuna ile hali ya kuhakikisha kwamba wale wagonjwa ambao wanahitajika kuja clinic kwa siku 5 zile za wiki wamefanyiwa spacing na wamefanyiwa regulation mzuri ili wasikuje wengi kwa wakati mmoja. So ni baadhi ya hatua nyingi ambazo tumezichukua katika vituo vyetu vya afya katika kaunti hii ya Taita Taveta. Tumezidi pia kuhimiza vituo vya afya na hospitali zetu kwamba ni lazima, be it private or public hospital, ni lazima tuwe na holding rooms katika hospitali zetu. Tukubali tukatae, wakati huu kila mtu ni mshukiwa wa ugonjwa wa corona. So kama hospitali iko pale ambayo ina operate, ikipata kisa chochote cha mtu ambaye wanaweza mshuku, then ni sharti wahakikisha wamemtenga pale pale kwa kituo cha afya. Hatutarajii kuona kwamba mtu amekatazwa huduma katika kituo chochote cha afya kaunti hii, iwe ni hospitali ya kibinafsi, iwe ni hospitali ya umma. Hatutarajii mtu anyimwe ama akatazwe huduma kwa sababu eti ameshukiwa ako na corona. Kituo kama hicho, kama Wizara ya Afya tunasema kwamba hakistahili kuwepo kama hakitaweza kuhandle case ambayo imeshukiwa ya corona, kwa sababu kwa sasa hivi we are living in a new normal and lazima tuhakikishe kwamba tumejipanga kikamilifu kukabiliana na visa vyovyote vya ugonjwa huu.
Waziri, kwa sababu ya muda naona kwamba usiku umeingia kweli kabisa, ningependa basi tukomee hapo, lakini singependa tukomee hapo kabla hujatoa katika muda wa sekunde 30 kauli yako kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta kutoka kwa wizara yako.
Wakazi wa Taita Taveta, ningependa kuwakumbusha tu kwamba ugonjwa huu wa corona upo na ugonjwa huu wa corona unasambaa kwa kasi sana katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Ni sharti kila mmoja achukue personal responsibility kuhakikisha umejikinga kutokana na ugonjwa huu wa corona. Kwa sasa hivi hakuna hospitali ambayo inaweza ikachukua visa vyote vya corona katika visa vyote vya corona ambavyo vitakuwa viko vijijini mwetu. So hospitali kwa sasa zinaangazia wale wagonjwa wa corona ambao wako na symptoms ama wako na severe conditions. Hao ndio tunaangalia kwa hospitali zetu. So ni jukumu la kila mmoja wetu tuweze kujikinga, tuweze kuhakikisha kwamba tumekumbushana ya kwamba corona ipo. Ni lazima tuhakikishe tumesanitize kila wakati, tumenawa mikono kila wakati, tumeweka social distance kila wakati, barakoa tuwe tumeivaa kila wakati. Asanteni sana.
You might be missing some of the benefits.
Hata kwa masela misogopi vitisho, umenifanya kwako nimesema.
Some of the benefits. Some of the benefits. Some of the benefits.
Real and I kick up and I go on, it's like a gun sound. Me can't sleep.
Some of the benefits. You might be missing some of the benefits that stereo can provide.
96.1.
1 1 1 1 1 1 Edu FM 1 1 Edu FM 1 1 Edu FM 1 1 Edu FM 1.